Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, bwana ni vipi? Hii ni Mino TV nami ni Eric Gulai kutoka ndani ya Mino TV. Leo nalipoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Ni wapi hapa? Hapa ni Shekilango jijini Dar es Salaam. Na leo nimemfuata mtu mmoja mashuhuri katika tasnia ya usafirishaji wa abiria nchini, na si mwingine utakwenda kumpata kumfahamu ni nani huyo. Na ni kama nilivyokuambia mwanzo, leo nimekuja kufanya mahojiano maalum kabisa na mmoja kati ya madereva mashuhuri nchini, na si mwingine ni Bwana Emmanuel Madaha. Huyo hapa tutaenda kumsikiliza, atashare na sisi mambo mengi zaidi ambayo yanatokana na kazi yake ya udereva. Tutamsikiliza, ni huyo hapa. Bwana, mambo vipi?
Bana safi, mambo vipi sasa?
Yeah, bwana ni freshi, na bila shaka wewe ndio Emmanuel sasa Madaha.
Ndio mimi.
Kwa nini uliitwa Ima?
Hilo jina nilipewa na wazazi wangu, ndio jina ambalo nimezaliwa na wazazi wangu, nikawa nimepewa jina hilo.
Ina maana gani pengine?
Wazazi wangu ndio wanajua maana ya jina langu. Ndio maana wakaniita Emmanuel Wilson Madaha.
Okay, unajua tunajua kazi ya udereva. Kazi yako ya udereva ulianza lini hasa? Unaweza ukatupa kidogo ka historia kafupi?
Kazi yangu ya udereva nilianza mwaka 2001.
2001. Ni kitambo kidogo, ni miaka kadhaa imepita. Kwa nini dereva?
Kazi ya udereva niliipenda baada ya kwetu kulikuwa na magari. Babangu alikuwa anamiliki vigarigari vidogo vidogo, kwa hiyo nilikuja kupenda kazi ya udereva baada ya kumuona babangu akiwa anaendesha gari. Kwa hiyo na mimi nikawa mtundo mtundo kuwa naiba gari ya babangu, naenda nayo hivyo hivyo na chapo, lakini nilivumilia mpaka nikaja kuipenda tasnia ya udereva, mpaka leo ni dereva.
Okay, ukiachana kwamba mlikuwa na magari nyumbani na vitu kama hivyo kama ulivyoelezea, ni nani alikuhamasisha wewe kupenda kazi ya udereva nje na nyinyi kuwa na magari nyumbani na vitu kama hizo?
Mtu ambaye alifanya nipende kazi ya udereva alikuwa ni babangu mdogo.
Ndio.
Baada ya kuwa namuona babangu mdogo akiwa anaendesha mabasi, kipindi hicho kulikuwa na mabasi yanaitwa Salehe Limited Company. Yale mabasi yalikuwa ni mabasi ya babu yangu. Kwa hiyo baada ya kumuona babangu anaendesha yale magari, na mimi nikashawishika kuingia kwenye tasnia ya udereva.
Okay, tukikuzungumzia Ima, unajua jinsi ambavyo ulipenda kuwa dereva, pengine kuna namna ambavyo wazazi wako walikuwa wakichukulia. Wao walipokea vipi taarifa za kwamba unataka kuwa dereva? Pengine haikuwa na mshtuko kwa upande wao?
Wao hawakustuka, lakini walipokea yale matokeo baada ya kuona sasa kwamba nimebezi sana upande wa udereva, yani kuliko shule yenyewe.
Okay, pengine katika kazi hiyo dereva ulisha kujutia kuwa dereva?
Kazi ya udereva ina changamoto zake, lakini kutokana na kwamba unapokuwa umeamua kuingia, lazima uingie kwa miguu yote, usiingie kwa kubipu kwamba unaingia kazi hiyo unakuwa huipendi, lazima uione na uchungu ndani yake. Lakini kwa mimi ambaye niliingia kwa maana kwamba naipenda kazi hiyo, ndo maana nikawa nimebobea mpaka leo.
Okay, sasa kwa mfano jinsi unavyozungumza kwamba ulianza kazi ya udereva 2001, ni kwamba ulianza rasmi kuendesha magari 2001 au pengine ulianza miaka ya karibuni huko nyuma kabla pengine hujaja kwenye kampuni ambayo sasa unaitumikia?
Ndiyo, hapo before nilianza na vigari vidogo vidogo na nini. Kipindi hicho unaweza ukachukua gari labda ya jamaa yako ukaenda nayo na nini, vitu kama hivyo, mara umechukua gari ya nyumbani. Siku ya siku nikawa nimeingia chuoni, kwa maana ya kuchukua cheti ili niweze kupata leseni. Alafu mambo mengine hayo ndo yalikuja kufuata baadaye sasa.
Okay. Sasa kwenye udereva kuna vitu vingi sana, kuna changamoto, kuna vitu vingi ambavyo pengine abiria wako na watu wengine wengi hawavifahamu. Unaweza ukashare changamoto za kazi zenu na namna ambavyo nyinyi mnafanya?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto ni nyingi. Unapokuwa uko pale unaendesha gari ya abiria 60 pengine 50 na kitu, inabidi usiwe na tempa la kwanza, kwa sababu unapokuwa uko na tempa kuna baadhi ya watu wengine wana kashfu kazi yako. Kuna mtu mwingine anaweza akaja pengine akakutolea maneno ya kashfa na nini, lakini ukiwa na tempa itakufanya wewe usiwe na uweredi wa kuweza kufanya kazi yako Kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kadiri ya mtu anakavyokuja, utampokea vile alivyokuja, usimjibu vibaya, kwa sababu si kila mtu anakuwa na akili yake timamu ambayo ametoka nayo nyumbani. Kwa hiyo inabidi uendane naye vile ambavyo alivyokuja.
Yeah, ni kweli na nafikiri ni vitu ambavyo pengine abiria kuwahi kujua changamoto za namna ambavyo mnakumbana nazo huko barabarani. Bwana Imba, niambie ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau toka umeanza udereva mpaka hivi leo tunavyoongea mimi na wewe hapa?
Kitu ambacho siwezi kukisahau, siku moja nilikuwa natokea kama nimevuka Morogoro pale, mbele mbele ya Maseu kidogo. Kipindi hicho nadhani kulikuwa hamna vidhibiti mwendo kwa maana ya VTS. Kipindi hicho tulikuwa tunatembea spidi ambazo ni za ajabu. Mwenyezi Mungu ndo alikuwa anatusaidia mpaka kufika hivi leo. Nilipovuka maeneo ya Maseu pale, kwa mbele kidogo kuna kona moja na matata sana, ilikuwa mida kama saa 3 kasoro hivi. Nimefika pale, namulika taa hivi nakuta gari imeanguka ambayo imeziba barabara. Ama kichuma yeye hapa. Breki za ghafla haiwezekani. Ukiangalia kule bondeni ni bonde kubwa, kushoto bonde kubwa. Kwa hiyo nilishindwa kusema nipeleke gari kule nitaua watu wengi, na kushoto nitaua watu wengi. Kwa hiyo nikawa na ujasiri nikasema kama breki benyewe zimegoma basi acha nilenge chuma ambayo imelala katikati ya barabara.
Hiyo moment ilikuwaje? Ulikuwa unatoka Kahama unasema eh?
Nilikuwa natoka Kahama nikiwa na kampuni moja inaitwa Wibonela.
Bonela, nafikiri labda ni jina geni kwangu. Ni miaka mingapi imepita huko?
Ni miaka takriban kama miaka 8 sasa. Miaka 8, miaka 8 7.
Okay. Hiyo ni changamoto ambayo tumeisikia kutoka kwa Ima. Sasa hebu tuambie, Ima, najua una familia kama unavyoniambia, una wazazi pia. Nikizungumza familia, pengine una mke na watoto, vitu kama hivyo. Najua sijajua una watoto wa labda jinsia gani. Watoto wako ungetamani pengine siku moja nao waje wafanye kazi kama ya kwako labda?
Hapana, watoto wangu sitamani waje wafanye kazi kama ya kwangu.
Ni kwa sababu gani? Kwa nini? Unaweza kunipa sababu za nini wao wasifanye kama wewe?
Hapana, mimi nishakutana na hizi changamoto, kwa hiyo nazijua, kwa hiyo sitaki tena watoto wangu waje waingie kwenye hii changamoto ambayo mimi baba yao napitia.
Okay. Kuna kwenye tasnia ya udereva kuna wanawake pia nao tumeona siku hizi. Unajua tunaongozwa na mama katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna wanawake wamepata fursa kwenye masuala ya udereva, na wengine pia naona pia wanaendesha magari ya serikali, wengine pia wanaendesha magari makubwa, maloli na mabasi. Nimewahi kushuhudia hivyo. Unazungumziaje kwa fursa za mama kwenye tasnia ya usafirishaji, ambapo pengine tulikuwa tunaamini zamani kwamba hii kazi ya udereva ni kazi ya baba peke yao au wanaume? Hii imekaaje na unaweza kuitolea maelezo kwa kesi?
Hii kwa upande wa wanawake kwanza ni jambo jema. Unajua kwa sasa hivi ni haki sawa kwa wote wanasema, sio? Kama ni haki sawa, mimi nashukuru sana kwa upande wa wanawake kuingia kwenye tasnia hii, kwa sababu tasnia hii haitumii nguvu, inatumia akili tu. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wanawake kuwa na ujasiri wa kuingia kwenye hii changamoto ambayo sisi tumeanza nayo ni muda mrefu. Na wanawake ni waombe, msio waoga kuingia kwenye tasnia ya udereva, kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Ni kazi kama ambavyo mtu ambaye pengine yuko ofisi ya TRA, yuko polisi, yuko migration, yuko pahala popote ambapo anafanya kazi yake. Umeona? Kwa hiyo wasiogope, waingie, wafanye kazi, wawe na ujasiri. Ukiamua unaweza, hakuna kisichoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yes, vizuri kabisa. Labda tuambie pia, serikali ina mchango gani kwenu ninyi madereva hasa?
Serikali ina mchango mkubwa sana. Serikali ina mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu. Ukizungumzia serikali, serikali iko kila pahala, na serikali inatulinda kwa mambo mengi na inatusaidia kwa mambo mengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya makosa mengine ambayo yanafanyika na madereva, tunasaidiwa, serikali yenyewe inatubeba kwa mambo mengi, kwa sababu isingekuwa inatubeba nadhani sidhani kama tungekuwa tunaifanyia kazi ya udereva mpaka leo.
Okay, unajua tukizungumzia namna ambavyo unafanya maisha nje na udereva, maisha nje na kazi zako, tunataka kujua pia tukiachana kazi ambayo unaifanya nje na kazi hiyo, Tunakutambuaje huko?
Nje na kazi yangu. Nje na kazi yangu mimi natambulika nikiwa kwenye maisha ya nyumbani natambulika kama baba wa familia, natambulika kama mtu ambaye na kazi yangu nje na familia yangu hivyo yani.
Pengine pia kuna watu ambao hawajawahi kujua kwamba Ima ni mwenyeji wa wapi labda.
Okay. Mimi ni mzaliwa Mwanza. Nyumbani kwetu ni Goma. Nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimesomea pale. Baada ya hapo maisha yangu kwa sasa yako Dar es Salaam. Nilijenga Dar es Salaam, mitaa ya Stopover. Ndo maisha yangu yalipo na familia yangu iko pale.
Na unajua Ima, kama nilivyokuambia mwanzo, wewe ni mtu mashuhuri sana kwa sasa na ni mtu ambaye watu wengi wanakufuatilia. Yaani huwezi amini jinsi ambavyo reaction ya watu huko nyuma. Najua huwezi kuelewa na pengine sio mfuatiliaji wa mambo hayo. Mimi nafuatilia, najua kuna wanazi wapo wengi sana. Jina lako limekuwa kubwa kiasi cha kwamba kuna watu mpaka mwenyewe unaogopa, yani sasa huja kwa nini mtu amekuja kuwa hivi? Matajiri wenu au matajiri kama matajiri hao wanaomiliki mabasi, nyinyi waga wanachukulia vipi? Changamoto zenu waga wanazibebaje vipi yani kwenye unapokutana na changamoto za namna yoyote ile, matajiri ambao mnafanyia hizi kazi za kuendesha vyombo vyao vya moto?
Matajiri, tajiri anakuchukulia vile ambavyo utakavyojiweka. Ndo tajiri atakavyokusamini ama atakupuza kwa vile ambavyo umejiweka. Siwezi kuzungumzia kwamba labda upande wa matajiri kwamba wana ubaya. Hakuna tajiri ambaye ana ubaya, lakini the way wewe ambavyo umejiweka ndo vile ambavyo thamani yako itakuwa. Umeona, ukipenda kazi yako na tajiri atapenda kazi yako unaoifanya, na ndo maana ukajikuta mtu anapata jina kuliko madereva wengine. Kwa sababu gani? Ni namna kazi anavyoifanya na uweredi wake na heshima, namna unavyomheshimu mtu na mali yake, lazima na wewe kuheshimu. Ukimdharau atakudharau pia.
Okay, vizuri. Unajua Ima, ushapita njia nyingi sana. Ni njia gani ambayo ilikupa mashuhuri na kukutambulisha? Mimi najua njia ambayo imekufahamisha. Mimi nikufahamu baada ya njia ya Mwanza Dar es Salaam. Nimekufahamu kwa njia hiyo. Kabla hapo pengine ulikuwa na jina lako mahali
Jina mimi nadhani kazi ya basi nina muda kidogo naifanya. Kazi ya basi nina muda naifanya, na mpaka kuja kufikia nikawa maarufu fulani, umaarufu wa jina langu na nini kutokana na kazi yangu. Nimepita kampuni nyingi tofauti tofauti, na ndio maana labda nikaweza kufahamika. Nimefanya kazi mikoa tofauti tofauti, nimeenda route tofauti tofauti, kwa hiyo ndio maana nimejikuta labda nimepata jina kiasi hicho.
na jina lako lilikuja kuwa mashuhuri baada ya kupata basi. Na basi yako ni namba gani vile?
Gari yangu kwa sasa ambayo naendesha ni T485 DX, kampuni ya Katarama Luxury Bus.
Nasikia unaita jina la Ima Mkandaji.
Ni kweli hayo ni majina ambayo kidogo naweza kupewa tu kama yani watu wanajisikia tu ni mafansi, sijui mashabiki au vitu gani, lakini ndio hivyo unapokea kwa sababu huwezi kukataa kitu ambacho mashabiki wanakupa.
Ajabu ni kuwa kuna siku moja nilikuwa mahali nikakutana na mdada mmoja anataka kwenda kukata tiketi. Aliposikia gari fulani imejaa, ni kampuni ambayo naitumikia. Aliposikia gari, kwanza alipofika pale akasema kwamba mimi nisipokuta gari ya Ima Kiduku sintaweza kukata tiketi mpaka jamaa, mpaka nihakikishe gari lake nitapata tiketi naweza nikasafiri naye. Nafikiri hii mentality imekuwa sana kwa watu wengi, na nimeona pia hata wadada, yani wanakuambia kama yule ambaye nimekutana naye mimi ambaye kusema hivyo kwamba siwezi kupanda gari nyingine isipokuwa tu ile gari ambayo anaendesha Ima. Lakini pia pamoja na hayo nimesikia kuna ujio wa gari zingine, yani VIP. Wanazo wanataka kusikia, kujua ni kweli uvumi huo juu ya basi hizo zinazokuja, na tunatarajia kukuona kwenye hizo basi siku za usoni.
Ni kweli unajua, kila ofisi na utaratibu wake. Kwa hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sio msemaji wa kampuni. Siwezi.
Ni kweli kabisa. Bwana, ni kweli Ima anadai kuwa sio msemaji wa kampuni. Wanazi, nafikiri jibu la Ima umelisikia. Unajua, labda nikuulize swali la kizushi Ima, wakati tunaenda kumalizia malizia. Unajua madereva nje na namna ambavyo umeelezea, waga mnasifika kuwa na nyumba kila mahali. Na ninapozungumzia nyumba, tazungumzia ile nyumba ndogo kila kituo mnapokuwa mnaenda, hasa nyinyi mnaopiga masafa marefu. Hii Ina ukweli kiasi gani? Naomba ueleze na usitetee wake ndio usije ukatetea madereva wengine. Zungumzia kwa namna ambavyo nyinyi mnajiona.
Kwa hii ambavyo huwa wanatuchukulia kwamba madereva tuna nyumba nyingi, sio kweli. Unajua kila mtu namna anavyojiweka ndo atakavyoishi hivyo. Kusema kwamba madereva na nyumba nyingi itakuwa ni uongo. Kuna kweli tasnia hii imekuja kuonekana kwamba ni watu wa ajabu, ni watu ambao kidogo wana familia kila pahala, lakini sio kweli. Ninachoamini, kwa sababu kama mimi niko na mke wangu Dar es Salaam, naenda zangu Mwanza, nikifika Mwanza kule sifanyi mambo ya ajabu. Yaani kadiri unavyojiweka sawa ndio utakavyoishi. Ukihitaji uwe na mambo ya ajabu basi utakuwa kwenye kundi hilo, lakini siamini hivyo vitu wanavyovizungumza.
Okay, sawa. Hebu kwa share hebu mueleze vijana ambao pia wanatamani kuja kuwa kama wewe, wanatamani kazi ya udereva, uwe kama una inspire sasa. Unaeleza vipi hawa watu? Kwa sababu nje na vijana hao, mimi ni kijana natamani kuwa dereva kama Ima Kiduku. Ni hatua gani ambazo nafaa kuzipitia zaidi kufikia level ambayo wewe uko nayo?
Mimi
Kwa niaba ya vijana nawasemea mimi.
kwa niaba ya vijana, karibuni sana katika tasnia ya udereva. Hii ni kazi nzuri. Of course unaweza ukafanya maisha yako yakaenda kama kazi nyingine. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu msiogope, japokuwa kazi na changamoto. Umeona, hii kazi kikubwa ni kuheshimu, kufuata sheria za barabarani. Ukishafuata sheria za barabarani ukaziheshimu, utaona hii kazi ni nzuri sana. Lakini ukikiuka, ukakaidi hivyo vitu ambavyo serikali imeweka utaratibu wake, hii kazi utaiona ni mbaya sana na hutatamani kuifanya tena.
Sasa process za yeye kutamani au kufuata zile taratibu za yeye kuwa hivyo, anapita wapi, anafanyaje, anafanya vipi kusudi kufikia hatua yeye kuwa kama vile ambavyo ulivyo.
Lazima upite chuo. Ukishapita chuo kuna kozi ya wiki 2 na wana ada zao ambazo wameziweka wao. Ukishamaliza pale kuna interview ambazo huwa tunafanyiwa mitihani tuseme. Ukishakuwa pengine tuseme wanaita umefuzu sio, au umefaulu, umeona kuna maksi zao ambazo wameziweka wao chuoni. Umeona kama wakiona zimefikia malengo basi kidogo unaweza ukapewa cheti, na ukipewa cheti basi unaendelea na taratibu zingine ambazo kidogo za kuweza kupata leseni hiyo.
Emmanuel sio mzee, Emmanuel ni kijana. Zamani tulikuwa tunaona madereva wengi walikuwa ni wazee wazee. Sasa sijajua kipindi hicho wao walikuwa wanaamini nini katika wazee, na siku hizi wa vijana ndo wanasukuma ndinga siku hizi.
Mambo yamebadilika, kusema kweli mambo yamebadilika. Zamani tulikuwa tunaona wazee ndo wako kwenye makazi wanafanya na nini, lakini baada ya hapo unajua kadiri ya siku zinavyoenda mambo yanabadilika. Kubadilika kwenyewe yanakuja magari ya kisasa zaidi, wanahitajika vijana wachapakazi. Kwa hiyo wazee kidogo nguvu zinakuwa zinapokuwa zimefika mwisho kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu mfano unaenda labda Dar es Salaam Mtwara ama Dar es Salaam Songea, ni ruti ndefu kwa mzee hawezi kumudu vile ambavyo anaweza kumudu kijana.
Okay. Sitaki kujua umri wako kwa sasa. Unaweza ukaniambia pengine huenda bado nilisahau kukuuliza swali hili. Ulianza udereva rasmi kwenye mabasi ukiwa na umri gani? Najua ulianza Daraxi, najua kampuni hiyo saizi haipo kwenye ramani. Ulianza ukiwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi naingia kwenye mabasi sio?
Uniambie ulikuwa na umri gani kipindi hicho, na ndinga ya kwanza kusukuma ukiachana na hii ulionayo Marco Polo G7, ni ndinga gani ulikuwa unaipigia unaisukuma kipindi kile? Ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho nilikuwa niko mdogo, nilikuwa kama na miaka 20 kama sikosei.
Ina maana umeanza kazi ya udereva ukiwa na miaka 20, unasukuma ndinga, unabeba abiria.
Kabisa nikiwa mdogo, hata huu mwili sina leo.
Hii sasa ni mpya. Na miaka hiyo najua kama nilivyokuambia kwamba kulikuwa kuna wazee, na imekuwa pengine ni hii itakuwa ni inspiration kwa watu wengine wengi ambao wanatamani kuwa madereva, wala hata wasisite kwenye hilo. Pengine tunaona nikija kwa maisha binafsi sasa, jinsi ambavyo ulivyo, ni vitu gani ambavyo we mwenyewe unapenda kuvifanya unapokuwa out of mood?
Vitu ambavyo napenda kuvifanya Nakuwa mfano napokuwa nimetoka pengine Mwanza nafika zangu Dar es Salaam, na muda ambao nitautenga kwa ajili ya mazoezi, alafu baada ya hapo kishamaliza mazoezi, na naoga, nakula, napumzika. Sina mambo mengi sana kusema kweli.
Bwana mimi pamoja na hayo, la mwisho, hii itakuwa ni swali la mwisho mimi na wewe hapa sasa. Unajua madereva mnafahamiana, si ndio? Kwa kiasi fulani, sijajua. Na unaweza ukanitajia jina la dereva ambaye pengine kabla ambaye anaendesha mabasi ambaye wewe mwenyewe yani lazima umpe nini zile sifa zake kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kama kioo kwako, tukiachana na watu walio kuinspire nyuma, ambaye alikuwa ni kioo, pengine kama yuko kwenye tasnia bado anakikimbiza, basi mpe maua yake na umtaje pia ni nani huyo ambaye
Amba.
pacha wako niseme, au unapacha
Yaani ambaye nimemkuta kwenye kazi.
na bado yupo na anakuinspire
Mtu ambaye naweza nikampa maua yake, wako wengi of course, siwezi kumtaja mtu mmoja kwa jina, lakini wako wengi kaka zangu ambao nimewakuta kwenye hiyo kazi, wako wengi kusema. Yaani kusema nitaje kwa jina moja moja naonekana kama na upendeleo.
kwenye mtu ambaye kisha staff kwenye kazi ya udereva. Tubalance mzani, tusiwataje ambao wako kwenye tasnia.
Ambaye amestaafu. Ambaye amestaafu kuna babangu anaitwa Mzee Abdara yupo, ambaye sasa hivi ni kiongozi wetu, yuko pale Mbezi. Ni kiongozi wa madereva pale, yuko pale. Ndo babangu ambaye namuona kidogo yuko pale, ndo akastaafu kazi ya udereva.
Najikuta maswali yanazidi kuongezeka. Basi nilifanya swali la mwisho hili. Unajua hivi karibuni timu zetu zilikuwa zinashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, Yanga na Simba. Wewe pia huenda labda ni miongoni mwa wadau wa michezo. Wewe uko pande gani?
Mimi niko Msimbazi.
Nyama sio? Bwana, nashukuru sana Bwana Ima kwa huu muda ambao umenipatia. Huyu ni Ima na leo nilikuwa nimepiga naye mazungumzo, nimefanya naye mazungumzo machache kwa jinsi ambavyo umemsikia. Nami kufikia hapa sina mengine ya ziada, ila tu nikusisitizie usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mino TV. Asante, tukutane wakati mwingine tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.